Changamoto za ulemavu katika jamii za wafugaji haswa kaunti ya Pokot Magharibi hupitia changamoto kadhaa ikiwemo unyanyapaa na hata kutengwa katika jamii. Hata hivyo, kupitia ufadhili wa elimu wa Inuka Scholarship, mradi wa shirika la Kenya Pipeline Company, mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi Andrew Juma anaangazia safari ya wanafunzi hao na vilevile mafanikio yao.
Katika kijiji cha Keringet, eneo bunge la Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mwanafunzi mwenye ulemavu wa kusikia na kuzungumza ameleta furaha na matumaini. Licha ya changamoto za ulemavu na vichochole, Veronica alifanya mtihani wake wa shule ya sekondari msingi na kufuzu, jambo lililoipa familia yake afueni na fahari.
Nasema asante sana kwa sababu kuna huyu mtoto ambaye alikuwa amehangaika sana, kuongezea ulemavu ya kutosikia. Alafu katika nchi hii yetu unaona upande ile yote wasichana warembo hakuna nini, wakishafika tu umri ya juu hapa hivi katikati hivi ni kushikwa na kwenda kukeketwa, mali ikuje. Lakini nilipoona huyu msichana nikaona ni mwerevu sana.
Wale watoto ambao wanaishi na ulemavu na vile kwenye wanatoka kaunti ambayo ni marginalized, na haswa wale wananchi wetu ambao wanakaa katika kaunti hii ni wale wafugaji, haswa wale wa kuhamahama hapa na pale. Tunaomba kabisa washikadau wengine wakuje na wa join hands na Kenya Pipeline na serikali yetu.
Veronica ni miongoni mwa wawili pekee waliopata ufadhili wa masomo baada ya kuchaguliwa kutokana na ufaulu wao miongoni mwa wanafunzi wengi kutoka jamii za wafugaji. Jamii hizi mara nyingi hukumbwa na changamoto za umaskini, ukosefu wa usalama, unyanyapaa na kutengwa, hali inayoendelea kukatiza safari ya elimu kwa idadi kubwa ya wanafunzi.
Kwanza sasa kwa Wapokot hapa, ulemavu kwanza ilikuwa ni laana kubwa sana, na hiyo wanasema hata ili isisonge kwa ukoo ingine ni heri huyu aondolewe. Sana zamani walikuwa ni wata inafika mahali pa kufa ili laana itoke. Sasa ilipokuja kuendelea, watu wakaona heri ufiche kuliko ku.
Nataka tu nishukuru kabisa wahisani wenye wanajitolea, na nataka tu nikaribishe kama hata bado kuna wahisani wengine waweze kukuja huko wasaidie watu.
Katika zoezi la kuwatambua wanafunzi wanaohitaji msaada, zaidi ya wanafunzi 100 walijitokeza kuwasilisha maombi. Hata hivyo, ni wawili tu walioweza kufanikiwa kupata ufadhili, hali iliyozua wito kwa serikali na wadau wa elimu kuingilia kati ili kusaidia wanafunzi wengine wenye mahitaji sawia.
West Pokot ni moja ya zile kaunti ambazo ziko marginalized tangu zamani. Serikali yetu mtukufu pia iko na mikakati mingi kuhusu kuwasaidia wananchi ambao wanaishi kaunti zetu zote na haswa zile ziko na marginalization ambayo ilikuwa imeanza zamani huku.
Wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wanasema kwamba watu wenye ulemavu wamekuwa wakitengwa katika jamii za wafugaji na wanatoa wito wa kuimarishwa kwa juhudi za kuhakikisha usawa katika upatikanaji wa elimu hususan kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Let us all create awareness.
Andrew Juma, TV47 katika eneo la Keringet, kaunti ya Pokot Magharibi.
Kutoka Pokot.